Mnasema Siaya iko nyuma, alipeleka nini Siaya? Babake alikuwa deputy president, first prime minister, alipeleka nini Siaya? Amolo Odinga left, he went, he was second to Siaya, as he said that mniachia nitampeleka Bondo mapema na hatarudi Nairobi, hawezi rudi Nairobi indeed, and you are still lamenting. But as per now, you wanna tell me you want to impeach James Aggrey Orengo, a guy who walked with Baba each and every step that Raila was making, he was with him. If he is competent, why Raila was with him and you are supporting Raila Amolo Odinga? Aggrey Orengo stood up for so many things in this country, and only Orengo can tell you where to follow and where not to follow. So if you are criticizing Orengo, you are diminished.
Okay, question. Question. Information nyingine ya mwisho.
Mheshimiwa
Proceed, proceed, proceed.
Mheshimiwa Speaker, the honorable member wanatuambia ati Orengo is the only person who can tell us where to follow and where not to follow. 2002, Mheshimiwa Speaker, it is very clear in our mind, Mheshimiwa Speaker. Orengo alituambia tuende kwake akasimama president. We failed. Raila alituambia tuende kwa Kibaki, we delivered. So I don't think if Orengo can decide this time round for us.
Asante.
No problem.
Information, information, usiendelee kidogo, subiri. Information ya mwisho.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya rafiki yangu hapa. Na nateremsha kizungu kama Ng'ang'a bana. Na Ng'ang'a yuko hapa. So asante. Mimi Mheshimiwa Spika, information yangu ni kwamba nilikuwa nataka nifahamu Mheshimiwa ya kwamba huo Orengo anampaka mafuta kama ambaye ametoka mbinguni. Orengo tumemuona. Kama kuna msaliti mkubwa kwa Raila Amolo Odinga ni Orengo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Orengo 2017, Mheshimiwa Spika, Maraga ameturegesha kwa uchaguzi, Mheshimiwa Spika, na ilikuwa turudi. Orengo akaambia baba ati kuna kipengele ameona kwa katiba, Mheshimiwa Spika, ati baba asiende uchaguzi. Mheshimiwa Spika, mheshimiwa ajue huyu Orengo kumbe ndiye alikuwa anakula baba. Na hatukuenda, baba hakuenda. Na Ruto na Uhuru akaenda na yeye peke yake na akashinda.
Asante.
Asante mheshimiwa.
Asante. Okay, proceed.
Thank you so much. I came to realize that these people doesn't know that Amolo Odinga was having what we called African Peace Prize, and he was not ready to witness while Kenyan citizens were going to be killed by 2017. Amolo Mark Odinga kept his record by boycotting that election because Kenya was bigger than being a president. So if you doesn't know that noise from today, Kenya was bigger than being a president. Amolo Odinga spared even your life, you.